Tanzania tumeanza na Mheshimiwa kipenzi chetu mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, akawaona tulivyotuma maombi kama anaweza kuwa mgeni rasmi. Yeye mwenyewe ni fan wa comedy. Vijana wengi anapopata time yake anakuwa anafuatilia content, umeona. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Okay.
Yeah.
Hakukuwa na ugumu wala maswali yoyote au yeye?
Kiukweli hakukuwa na ugumu, walilikubali moja kwa moja ombi. Kwa hiyo na yani mimi mwenyewe nimefurahi sana, siwezi kuwadanganya, sikutegemea, umeelewa, sikutegemea.
Okay.
Kwa hiyo kama mnavyoona nyinyi mmepata, tumewapa taarifa leo na maombi yetu pia, yani ni kwamba majibu yamekuja leo kwamba Mheshimiwa Rais amekubali kushiriki. Kama unavyojua kuna process, lazima muandike barua.
Toka tumepata uhuru, Dimpoz, toka tumepata uhuru, nchi toka imepata uhuru Afrika Mashariki, nchi zilizopata uhuru haijawahi kuhudhuriwa kone kutoa awards za kone comedy, alafu anakuja namba moja.
Rais.
Umeandika historia, nikwambie, umeandika historia. Lakini la pili, mama amejua kama hii ni ajira, vijana wanaendesha familia zao, ndio maana ameweka uthubutu, ametenga muda.
Mama ameandika historia,
Rais kutenga muda, heshimu rais, mdogo wangu una akili.
na mimi tumeamua mimi na kamati usiku ule tutauita wa Cheka na Samia.
Cheka na Samia basi, basi, usiongee kingine. Cheka na Samia waandishi, cheka na Samia, cheka na cheka na 2025 kwenda 30, haki yake mama.
Samia. Samia. Samia.
Eh?
Kuna endelea sana, kwa sababu unacheka alafu mama yuko juu.
Furahia sana.
Nyinyi mkikaa kwenye TV mkimwona mnaona mama anacheka. Imagine anasimama Leonardo anachukua tuzo yake, alafu kidogo anatia neno lake, mama anafurahi. Nchi na amani.
Eh?
Nikupe hongera sana.
Nashukuru sana.
Mwana wazo lako limelipa. Sasa usinisahau kwenye maokoto.
Nashukuru sana.
Unaona faida moja kwa sababu usinisahau. Endelea.
Siwezi.
Sawa, tumeiona tuzo pia. Inaonekana umesema umeitoa mbali.
Ndio.
Gharama yake imekuwa kubwa umesema pale.
Ni gharama kubwa. To be honest, tumeinvest kwenye hizi tuzo. Tumeinvest kuanzia zawadi kama unavyoona, haijawahi kutokea Tanzania kwenye zawadi kubwa kama hizi. Lakini pia haijawahi kutokea tuzo imeenda tuzo. Tunajua hapa kuna watu wengi wanatengeneza tuzo, lakini nimejaribu kuangalia tuzo nyingi, quality hakuna. Kitu nilijifunza ni tuzo mimi nayo ya Afrima ambayo ya kwanza nilipata 2015 nafikiri. Umeelewa? Miaka 10 sasa hivi, 2015 nilikuwa best upcoming artist kwenye Afrima ya Marekani. Tuzo mpaka leo nayo ina ubora ule ule. So ndio kitu nilikuwa nawaza kufikiria kwamba, so nilijaribu kuangalia kuna kampuni Marekani, nikajaribu kuangalia China, lakini baadaye ndo nikapata kampuni ambayo inafanya tuzo za corporate Dubai. Na mimi mwenyewe kwa kujihakikishia ilibidi nisafiri kwenda kuangalia kweli, maanake si unajua mambo ya online, unaweza ukaagiza kitu ikaja sio. Kwa hiyo nitaka kwenda kuangalia kuhakikisha sababu ya kutaka ubora, lakini nilijipanga na tulijipanga pamoja na kamati yote kwa ujumla. Kama unavyojua maandalizi haya pia kamati iko chini ya Mheshimiwa Mwana FA, tuliipa uzito. Niliamua kwamba pamoja nimepewa hii dhamana, lakini kuna haja ya serikali kushiriki moja kwa moja. Kwa hiyo nafikiri na wenyewe waliridhika na maandalizi niliyoyafanya tangia mwanzo walichokiona, na wameona mapokezi, makomedian wenyewe wameyapokea vizuri. Kwa hiyo nimeona wakaona labda kuna umuhimu wa kusupport ile jambo.
Sawa sawa. Nikupongeze pia OMMY DIMPOZ kwa hili na nikikurudisha kwenye Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kuapia katika siku hiyo ya tuzo.
Ndio. Yeah.
Aliweza kufanya msanii Harmonize tu kwa industry entertainment, by the way, kwenye comedy pia inaenda kwa mara ya kwanza, na kwa sababu ni comedy, unahisi hii fursa inaipa kiasi gani comedy kwenye miaka mbeleni?
Ndio. Labda nikusahihishe kwanza, mama kwenye sanaa ana support sana, sio tu Harmonize. Kama unakumbuka msanii wa kwanza mama kuhudhuria tukio lake alikuwa Sugu. Nakumbuka Mheshimiwa Sugu ni kiongozi kutoka chama cha upinzani, lakini mama aliweza kutenga muda na akakaa meza moja na Mbowe na wakaenjoy show. Kwa hiyo hiyo pia mimi ilinipa moyo kama sasa mama kama kweli ameweza kwenda kwa Sugu, ametokea kwenye shule ya Harmonize, kwa nini nisijaribu na mimi kuomba? Ni kitu unajipa moyo kwa sababu sio kila ombi linaweza kukubaliwa, lakini kwa ombi hili kukubaliwa Sisi tumeshukuru Mungu, na kama nilivyosema Superdome tarehe 22 itakuwa ni usiku wa Cheka na Samia Tanzania Comedy Awards.
Sawa, umesema tuzo umeenda kuichukua Dubai. That means kwamba ni gharama zitakuwa ni kubwa sana, na kwa bahati nzuri sana kwamba hujahitaji gharama ambayo tuzo hiyo haimekugharimu.
Ndio. Yani wewe ukishajua tu Dubai ujue kwamba tuzo ni ya gharama.
Okay.
Lakini hata mtu tunataka mtu atakayepata, kwa sababu ni kitu chake cha mara ya kwanza, anaweza asipate tena. Kwa hiyo akikikaa kabatini hata aje kumuonyesha mjukuu wake, bwana unakumbuka hii? Hii nilishinda mimi. Katika ndio kitu tulichojaribu. Usifanye vitu kwa ujanja ujanja. Ndio maana mimi huwa nasema watu wananiuliza Ommy, unafungua lini lebo? Naambia kwamba nataka kujipanga ile siku nikimtanguliza msanii, yani nikirudi kwamba ile PKP imerudi na msanii, kwamba nirudi kweli katika zile level, huyo msanii kweli hapa wametia hela. Ndio biashara lazima uifanye katika mazingira.
Kwa mpango unao wa kufungua leo.
Of course mpango nao.
Haikutishi kuona Diamond ana invest wasanii bado.
No, yani unaona hata wenzetu industry ni kubwa, lazima iwepo, na sidhani kama sana sana mimi vitu vingine nitamuomba yeye ushauri anafanyaje. Mwisho wa siku ni biashara huru.
Diamond.
Umeshanielewa? Yes.
Sawa.
Unajua anasema muige yule alofanikiwa au muombe ushauri yule alofanikiwa, ndo atakushauri vizuri zaidi. It's not a competition.
Sawa sawa. Shukuru sana.
Shukrani.